Mfahamu Mtakatifu CAESARIA Askofu. Kila ifikapo Januari 12 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu CAESARIA Askofu. CAESARIA alizaliwa nchini Ufaransa mnamo karne ya 5. Baadaye aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Arles. CAESARIA alikuwa askofu mwenye kipaji cha kuhubiri akisifiwa na watu wote. Mahubiri yake yalikuwa mafupi na alihubiri kwa lugha inayoeleweka na watu wote. CAESARIA alianzisha konventi ya kwanza ya watawa nchini Ufaransa mnamo mwaka 512. Katika konventi hii walikaa wasichana wasioolewa pamoja na wajane. Mtakatifu CAESARIA aliandika kanuni ya konventi hiyo. Katika kanuni hiyo kulikuwa na sheria kwamba kila sista alipaswa kujifunza kusoma na kuandika, na sheria nyingine ilikuwa kwamba masista peke yao wana haki ya kuchagua mama mkuu wa shirika. Hata hivyo, alimteua kwanza dada yake awe mama mkuu wa kwanza wa shirika. Chini ya uongozi wa mama mkuu wa kwanza walipata miito mingi na baada ya muda mfupi wakapata watawa 200. Karama yao ilikuwa kuwatunza na kuwaelimisha vijana, kuwahudumia maskini na wagonjwa. Masista hawa walishona nguo zao wenyewe, wakafuma na kuwashonea wengine nguo. Vile vile watawa hawa walifanya kazi ya kunakili vitabu kwa sababu uchapishaji wa vitabu ulikuwa bado haujavumbuliwa. Watawa wote walikuwa na ratiba ya masomo muda wa saa 2 kila siku, na sista mmoja aliwasomea wenzake tafakari ya kiroho kwa muda fulani wakati walipofanya kazi. Hawakuruhusu mtu yeyote kuingia katika klausura ya nyumba yao. Askofu CAESARIA aliwatia moyo na kuwaongoza kiroho. Aliwagusa sana na mafundisho yake ambayo yaliwatia hamasa ya kuishi maisha ya kitawa na kutoa huduma kwa watu. Masista hawa walifanya mengi sana kwa ajili ya Mungu na watu wake, hasa wale ambao hawakuwa na msaada wa mtu yeyote. Mtakatifu CAESARIA aliaga dunia mnamo mwaka 529. Na sasa mtazamaji, yapo mambo mawili makuu ya kujifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu CAESARIA Askofu. Jambo la kwanza, upendo na huduma kwa jamii. Mtakatifu CAESARIA alijitolea maisha yake kusaidia maskini, wagonjwa na walioachwa. Alianzisha hospitali na taasisi za kuwahudumia wasiojiweza, akionyesha mfano wa kujitoa bila kujibakiza. Jambo la pili, imani thabiti na mafundisho ya kiinjili. Akiwa kama askofu, Mtakatifu CAESARIA alikuwa mwalimu hodari wa neno la Mungu. Alisisitiza maisha ya kiroho yenye nidhamu, maombi na maisha ya ibada. Kwa hivyo maisha ya Mtakatifu CAESARIA yanatufundisha jinsi ya kuishi kwa upendo, huruma na uaminifu wa kiroho, huku tukizingatia mahitaji ya wengine na kudumisha maisha safi mbele za Mungu. Mtakatifu CAESARIA Askofu, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.